Ambayo tumeipokea jioni hii kutoka maeneo ya Samburu kule, lakini tukirejelea taarifa ambayo tulikuwa tumeipatia kipaumbele ni kuhusiana na mjadala mkali ambao ulichacha katika bunge la taifa hii leo kuhusu ni nani wanafaa kuwa upande wa walio wengi kati ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja. Hii ni kufuatia uamuzi wa Mahakama Kuu kwa upande wa Azimio ambao unapaswa kuwa wa walio wengi na kufutilia mbali uamuzi wa Spika Moses Wetangula uliotolewa Oktoba mwaka 2022 kwamba Kenya Kwanza ndio wabunge walio wengi bungeni. Kama anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui, wandani wa Azimio walifika kwenye vikao mapema na kuchukua upande wa walio wengi, hatua ambayo iliibua mkwaruzano nusura washikane mashati.
Mapema kabla ya kikao kuanza saa 8:30 adhuhuri Jumanne, wabunge wa muungano wa Azimio walikuwa ndani ya bunge tayari wameparamia viti vya upande wa walio wengi.
Take the nearest seat. Order.
Ilivyo ada, kiongozi wa walio wengi au naibu wake hufungua ukumbi wa mijadala kwa kuwasilisha ripoti. Naibu kiongozi wa walio wengi Owen Baya kutoka muungano wa Kenya Kwanza kapaaza sauti.
I beg to lay the following papers on the table of the House.
Order. Order, Orone.
Hapo kizaazaa kikazuka, wabunge wa Azimio wakijitokeza kwa meno ya juu na kumzima, wakisimama kidete kuwa wao ndio upande wa walio wengi.
Our majority leader as Honorable Junet Mohamed and Honorable Robert Mbui.
Na kwa mara ya kwanza viongozi wa pande zote, upande wa wale walio wengi na ule wa walio wachache, wakajipata wamekaa sako kwa bako. Junet Mohamed akazamia kiti cha kiongozi wa walio wengi chake Kimani Ichung'wah, sawia na Millie Odhiambo aliyevuka ukumbi kuchukua nafasi ya Silvanus Osoro kama kiranja wa walio wengi.
I didn't know the seats of parliament have different warmth, Mr. Speaker. But Mr. Speaker, I don't foresee myself leaving this seat anytime soon.
At the time of election, Azimio was the majority. Give us that position. Honorable Junet Mohamed is our majority leader.
I have appeared here and decided to sit with my brother, Honorable Junet, wherever I can sit, Honorable Speaker, because that ruling being annulled now calls on you to now look at the facts as they are today and numbers as they are.
We require from you, Honorable Speaker, you give us another ruling using the verb to be. Present tense is who is the majority and minority today as we speak in Parliament.
If we are to be a country that practices the rule of law, let it be appealed. But until then, let it be implemented. Let the Honorable Junet Mohamed be the majority leader. And it does not matter whether you are in government or not, because we are not debating who's in government and who's not.
We have gone back to the status quo ante. Convince the House as to his majority, the Speaker will make a finding. On fact.
Kwa sasa spika anatarajiwa kutoa mwelekeo mwingine haswa kuhusu upande upi utashikilia nafasi ya walio wengi na ule wa walio wachache kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, ikizingatia hali halisia ya miungano bungeni. Jeff Kirui, KTN.